Habari wa Tanzania, kwa majina naitwa Fadhili Yahaya Rashidi, wengi wanapenda kuniita Dr. Sungura. Kwa mara ya kwanza leo hii ningependa nitambulishe tutorial ya QGIS, yani Quantum Geographical Information System kwa lugha ya Kiswahili. Pia ombi langu kubwa kwako, nipende kukuomba ku subscribe my YouTube channel ili uweze kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya QGIS na uweze kujifunza jinsi ya kutengeneza map kwa kazi mbalimbali. Nafikiri watu wengi tunaelewa map mara nyingi sana hutumika kwa masuala ya research, military activities na mengineyo. Pia tutafundishana namna ya kutengeneza ramani za kutambua aina ya vegetation, yani namaanisha land cover, yaweza kuwa vegetation, water bodies na kadhalika. Bila kupoteza muda, ningependa tuanze kwa introduction ya hii application ya QGIS. Kuidownload application hii hapa, utapita Google utaandika QGIS, pale watakuletea version nyingi, wewe utaandika QGIS for PC. Mara nyingi sana application hii hapa hutumika kwenye PC. Kwa sisi tayari tumekwisha download na hapa tupo kwenye worksheet yetu. Awali ya yote tutaanza kwa short description au kwa maelezo mafupi ya hii row ya kwanza hii hapa, ambapo tunaona kuna project, kuna edit, kuna view, kuna layer, kuna setting, kuna plugin, kuna vector, kuna raster, kuna database, kuna web, kuna mesh, kuna HCMGIS na S na mengineyo hapo. Kwa hiyo baada ya hapo kila icon unayoiona hapa mbele tutaitolea ufafanuzi wake. Nafikiri huo ndio utakuwa mwanzo wa kuifahamu nini maana ya QGIS. Baada ya hapo tutaingia kwenye masuala ya kucreate ramani taratibu. Kila tutorial baada ya kuwa umesubscribe YouTube channel yangu, kila tutorial ambayo nitakayokuwa nikiintroduce utakuwa unaipata na kuendelea kujifunza kwa lugha ya Kiswahili. Okay, kwa kwanza awali ya yote hapa tuna menu toolbar. Hii menu toolbar ukiangalia hapa imeandika project. Kwa mfano ukigusa hapa kwenye project itakuletea hapa new, yani maana yake unaweza ukafungua kazi mpya. Kwa mfano ukasema control N. Kwa mfano tukitumia hiyo shortcut ya control N, hii new empty project ukitaka kuifungua unaweza uka double click au ukabonyeza control N. Ukidouble click ile new project iliyokuwa empty imeondoka hapa. Sasa unaweza ukafanya kazi zako. Pia ya pili anatuambia kuna hapa hapo kwenye project kuna new from templates, unaweza ukagusa hapo ukaangalia kwenye template yako labda kuna vipi. Sasa hiyo template ndio hizi hapa, kuna control O au control hii. Control O it means kwamba una open ambayo tayari umeshakuwa umefanyia kazi. Pia unaweza uka open from maybe new package au PostgreSQL. Pia kuna open recent ambao kazi unazifanyia kwa sasa hivi. Kwa mfano kama mimi nikigusa hapa, kuna zile recent zote ziko hapa. Kuna Tanzania Soil Map, kuna DSTP, kuna Hill, kuna Hillsao, kuna First Project, zote hizi ni recent. Nikimaana kwamba kwa muda huu ndio nimezifanyia kazi. Pia unaweza ukaendelea kote hapa. Hii ni kwa hii statement ya kwanza ya nini, ya project. Baada ya hapo tunakuja ya pili. Ya pili ni edit. Ukigusa hapa kuna sort au kuna maelekezo mengi kadri kazi yako unakuwa unaifanya. Kwa mfano kama tungekuwa tushafanya kazi yote hapa mbele, tungeona kuna undo, kuna redo, kuna cut features, kuna a lot of things hapa ambavyo kwa wewe binafsi kutokana na kazi unayoifanya unaweza ukaja hapa kwenye kuedit. Pia baada ya hapo tuna hii view. Hii view ina kazi nyingi. Kwa mfano hapa tuna hii panel ya layers. Yaani layer zetu inamaanisha kwamba kila tutakachokuwa tukiadi kinakuwa kinatokea hapa. For example, tuje kwenye web, tuje kwenye quick map service, tuje kwenye Bing, tuadi labda Bing satellite. Baada ya kuwa tumeadi Bing satellite imeonekana hapa. Kwa hii ni miongoni mwa layer ambayo tayari tumeiadi. Baada ya kuiadi layer huku imetokea. Sasa Hii view kazi yake ni kwamba kwa mfano hatuna hiyo panel inayoonyesha hizo layers ambazo tutakazokuwa tukiziadi na huku zinaonekana kwenye hii worksheet. Sasa ili kuionyesha hapa, tutakuja kwenye view, utashuka chini hapa kuna panels. Sasa hizi panels kuna browser, kuna layers, kuna layer styling and a lot of things. Kwa hiyo kwa sisi tulikuwa tunahitaji layer ambayo tumeiweka ituonyeshe, je, tumeadi layer ipi? Tukigusa hapa tunaona kumbe tuliadi layer ya Bing satellite map ambayo inaonekana hapa. Nafikiri tuko pamoja. Aha, tumetoka kwenye hii Bing satellite, tuache hapa hapa hii nani yetu hii Bing satellite ambayo tumeiadi kwa more demonstration tutakapokuwa tukiendelea na hizi mbele. Tutakuja kwenye layer sasa. Hii layer kuna layer za aina nyingi. Kwa mfano kama tunaona hapa anatuambia tu create layer, tunaweza tuka create from new geopackage layer au tuka add layer. Hizi layer tukija kuadd tunaweza tuka add vector, tuka add raster, inategemea na sisi tunataka tufanye kazi gani. Kuna kucopy style, vitu vingi hapa vinapatikana kwenye setting. Nafikiri tumeelewana. Pia kwenye hii row kuna plugins. Siku zote huwezi ukatengeneza ramani, huwezi ukadigitize vitu, huwezi uka labda useme ukapima urefu ama ukapima area bila kuwa na baadhi ya plugins. Yani plugins hivi ni vitu ambavyo tutakapokuwa tunavidownload ili vije kutusaidia katika kuoperate QGIS. Kwa mfano hapa ukitaka kufanya plugin utagusa hapa kwenye plugin. Ukishagusa hapa utakuja manage and install plugin. Hakikisha kwamba unapofanya hii shughuli yako kifaa chako unachokitumia kiwe kwenye access ya mtandao, yani kimaanisha uwe umeconnect labda Ethernet au Wi-Fi. Baada ya hapo utakuja hapo kwenye plugins zako. Kwa mfano mimi hizi unazoziona hapa, hizi ni plugins ambazo mimi tayari nimekwisha ziinstall, ndio maana unaziona hapa. Lakini wewe ikiwa ni mara yako ya kwanza unaifungua QGIS ama umerushiwa na mtu, hizi plugins hauwezi ukaziona hadi uwe umefanyaje, hadi uwe umeziinstall. Unaona? Sasa labda unahitaji plugin yako mwenye binafsi kwa niaba ya kazi zako, okay, hapa ina search kidogo, ngoja niondoe. Okay, hapa sorry kidogo. Okay, tunaendelea. Kuja kuangalia kwa mfano mimi hapa nahitaji plugin, labda tuandike nahitaji HCMGIS. Let assume hii hapa nilikuwa labda sina, si ndivyo? Sasa nahitaji. Nikija hapa taandika HCM, mimi ninayo, ndio maana unaona imekuja hapa. Sasa nikiwa sina itaji display hapa. Kwa hiyo utakuja utaigusa, alafu utakuja kwenye nini? Kwenye install. Ninayo, ndio maana imeandika uninstall plugin. Kwa hiyo kama utakuwa hauna hapa itakuja install plugin. Kwa hiyo utagusa hapo itaload, baada ya kuwa itakuandikia kabisa pale, alafu then uta close, alafu hapa juu itajileta. Hapa juu itakuja yenyewe hapo. Si ndivyo? Kwa mfano mimi hapa imetoka kwa sababu niko nime ya untick. Si ndivyo? Aha, hapa itajileta kama unavyoona hapo. Kwa hiyo hapo utaandika plugin nyingi nyingi kutokana na uhitaji wako wa kitu gani ambacho unachoenda kukifanya. Kila siku utakuwa una plugin kutokana na mahitaji yako wewe. Unaona, kwa mfano hapa tuna hii SCP plugin. Hii ukiwa unataka kufanya mambo ya NDVI lazima uwe nayo hii hapa. Kwa hiyo kama huna utakuja utaandika hapo, uta plugin, utaanza kufanya shughuli zako. Kitu kwa pamoja. Tumetoka hapo kwenye plugin tunakuja kwenye